Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Ni siku ingine njema, tunamshukuru Mungu muumbaji kwa sababu ya wakati huu, na nawakaribisha nyote katika fundisho ya siku ya leo. Ningependa tuzungumzie about the global conflict ama kuhusu the climatic change, maana Biblia imeweka mambo hayo wazi, na kama watu wa Mungu hatufai kuwa tumebaki nyuma, maana Yesu alikuwa amekwisha kutufunulia. Na ningependa tuzungumzie, umeona COP26 imefanyika, 27 na latest imefanyika COP28, and the main agenda is about the climatic change. Je, Biblia imewahi tabiri kuhusu the climatic change? Na kama wanafunzi wa unabii, je, tunajifunza nini kutoka kwa climatic change? Ningependa tuweze kupata ombi ndio tuingie katika fundisho ya siku ya leo. Karibu nyote, tunaomba. Mungu, tunakushukuru na kulihimidi jina lako maana wastahili. Asante kwa wakati huu, tuombe utusamee makosa yetu na Roho wako akapate kutuongoza katika fundisho ya siku ya leo, na atukumbushe mafungu yote ambayo ungependa wana wako wasikie ili kwamba wapate faida. Katika Kristo nimeomba na hata kuamini. Amina. Wapendwa, tunaishi katika dunia ambayo iko na changamoto mingi. Tumeona kwamba siku hizi mvua hata ikinyesha watu ni taabu. Jua peke yake vile mnaona inawaka ni kama inaunguza watu. Umeona kwamba the tsunamis vile zinafanya watu. Ningependa tuulize Biblia. Maana ukisoma katika Warumi, nataka kuanza katika Warumi 13, Romans chapter 13 verse 11 inasema kwamba naam, tukiujua wakati kwamba saa ya kuamka kutoka usingizi imekwisha kuwadia, na wokovu wetu huu karibu nasi kuliko tulipoanza kuamini. Usiku umeendelea sana na mchana umekaribia, basi na tuyafue matendo yote ya giza. So, wana wa Mungu, tukiujua wakati kwamba hii ni saa ya kuamka, kama Wakristo tungeamka, maana wokovu wetu umekaribia nasi kuliko tulipoanza kuamini. Kwa sababu gani? Mkristo ni mtu ambaye anapaswa kutambua nyakati. Mfano, ukisoma katika First Chronicles chapter 12 verse 32, unaona kwamba kuna na wana wa Isakari watu wenye akili za kutambua wakati. Vichwa vyao zilikuwa kama watu 200. Lakini Israeli walikuwa chini ya amri yao kwa sababu walikuwa wanatambua nyakati. Walikuwa wanatambua hii ni nyakati ya kupanda, ya kupalilia na kuvuna. Israeli walikuwa chini ya amri yao. Sasa tukizungumzia kuhusu the climatic change agenda, mumeona ikiwa imefanyika katika nchi yetu ya Kenya, mumeona ikifanyika katika the international forums. Tunauliza Biblia, je, Yesu uliwahi ona kuhusu the climatic change? Tunaanza, tunasoma Luke chapter 21, nataka nisome verse 25. Yesu akizungumzia kuhusu matukio ya siku za mwisho katika Luka chapter 21 verse 25 inasema 25, and there shall be signs in the sun and in the moon and in the star and upon the earth distress of nation with the perplexity, the sea and the waves rolling. Yaani Yesu akasema tena mtaona ishara katika jua, katika mwezi. Yesu akasema kwamba tutaona ishara katika nyota, katika mwezi na upon the earth, na mataifa watashangaa, na tutaona katika mawimbi ya bahari. Na mnakumbuka elements of weather: sun, wind, rain. And when we talk about the climatic change, it is the recording of weather for a period of like 30 years. So it is weather yenye imekuwa recorded for 30 years ndio ina make the climate of a place. So tunapoona hizi ishara katika nyota, mwezi, jua na katika mawimbi ya bahari, Yesu alisema kwamba mataifa watashangaa. Verse 26. Many sat failing them to fear, watu wataogopa, and for looking after those things which are coming on the earth, for the powers of heaven shall be shaken.
Verse 27, and then shall see the Son of Man coming in cloud with power and great glory. And when, verse 28, and when these things begin to come to pass, then look up and lift up your heads, for your redemption draweth nigh. So Kristo anasema kwamba sisi ambao tutakuwa tunaona mambo haya yakitendeka, tunapaswa kuinua macho yetu juu mbinguni, maana wokovu wetu umekaribia nasi. Wokovu umekaribia. So Wakristo tutakapoona the climatic change, we should not fear, hatupaswi kuogopa. Kwa sababu gani? Sisi tunajua kwamba wokovu wetu umekaribia. Lakini imesema mataifa wao wanafanya nini? Wanashangaa katika ishara hizo. Na ni ukweli mataifa wanashangaa. Kwa sababu gani? Wameanza kujikusanya pamoja, wanasema kwamba they want to save the world. Ukisema kusoma Laudato Si, a dictionary ya Pope Francis, ya Laudato Si, October 4, 2023, Pope Francis alisema kwamba hii dunia wameipa miaka 7 ili kwamba irejere, they want to do regeneration of the earth. Na hiyo ni kitu Biblia ilisema haitawezekana. Hadi wamechukua wafalme 10. Na mnakumbuka tuliposoma kitabu cha Danieli, Danieli 2, ukisoma Daniel chapter 2 verse 44 inasema, na wakati wa wafalme hao, wafalme wangapi? Wafalme 10, the phalanges, vidole, wafalme 10, Mungu wa mbinguni atainua ufalme wakati wa wafalme hao. Wamechagua wafalme 10. Wacha niwaonyeshe hiyo ramani ambao Antichrist amechora ya dunia. Hii ramani imechorwa na Antichrist. Mnaona vizuri, amesema number 1 North America. Number 2 amesema ni Western Europe. Number 3 ni Japan. Number 4 it is Madagascar and South Africa. Number 5 it is Eastern Europe. Number 6 is South America. Number 7 is North Africa and the Middle East. Number 8 is East and Central Africa. Number 9 is South Asia. Number 10 is Central Asia. Mnaona kwamba hii ramani ya wafalme 10 na Mungu alikuwa amewaona. Acha niwasomee katika Ufunuo. Revelation chapter 17 verse 12. Uone kwamba hao wafalme 10 Mungu alikuwa amewaona na ilikuwa imefunuliwa. Inasema kwamba chapter 17 verse 12, and the 10 horns which thou sawest are 10 kingdom. Yani, na hizo pembe 10 ulizoziona ni wafalme 10, which have received no kingdom as yet, ambao hawajapokea ufalme bado. But received the power as kings one hour with the beast. Nao watapokea mamlaka muda wa lisaa moja wakiongoza na huyo mnyama. These have one mind, nao wanashauri pamoja, and they shall give their power and strength unto the beast. Nao watapeana nguvu na uweza kwa yule mnyama. Verse 13, they shall make war with the lamb. Hao watafanya vita na mwana kondoo, and the lamb shall overcome them. Naye mwana kondoo atawashinda, for he is Lord of lords, maana yeye ni Bwana wa mabwana, and the King of kings, mfalme wa wafalme, and they that are with him, nao walio pamoja naye, are called, ni wale walioitwa, and chosen, wale wateule, and faithful, waaminifu. So hao wafalme ambao the papacy imewachagua wanashauri moja, kumpa huyo mnyama nini? Nguvu na uweza. After kumpea nguvu na uweza, mnyama huyo atatawala muda wa lisaa moja na atatawala pamoja nao. Lakini that's why ukisoma Danieli, so wakati wa wafalme hao hawa wenye ambao hawajapokea ufalme bado, lakini wametambulika, Mungu atainua ufalme wa mbinguni. Hiyo ni Danieli 2. Sasa tutakapokuwa tukiangalia fundisho hili, mnaona kwamba saa hii wanakuja pamoja, wafalme wa dunia wanajipanga nao wanashauri pamoja. Hata ukisoma katika Psalms, kitabu ni cha Zaburi, chapter 2 verse 1 and 2. Psalms inasema, why do heart and rage? Mbona mataifa yanafanya ghasia? And where people imagine a vain thing. The kings of the earth set themselves, wafalme wa dunia wanajipanga, and the rulers take counsels together, na wakuu wa dunia wanashauri pamoja, against the Lord and against his anointed one. Wafalme wa dunia wanajipanga. That's why mnawaona katika COP28, COP27. Na uliona kwamba vile anaitwa huyu king wa England Charles, mliona vile alizungumza. Sasa ikifika hadi kuuawa, watu watauawa. Kwa sababu gani? Wamesema kwamba hawataki sasa fossils. Wao wanashauri pamoja kwamba wanataka kusaidia dunia, na dunia haitasaidika. Ukweli wa Mungu, hata kama watasema climatic change, dunia haitasaidika, maana ilitabiriwa ikasemekana kwamba dunia inaomboleza, inasimia. Nataka nisome katika kitabu cha Isaya, tumalizie mahali pale part 1, tutakuja part 2 na part 3. Isaya chapter 24, nataka nisome verse 4. Inasema, the earth mourneth and fadeth away. Dunia inaomboleza, inasimia. The world languishes and faded away. Dunia kuomboleza, inaomboleza. And the haughty people of the earth do languish. Na watu wa dunia wanafanya nini? Wanaangamia, wanazimia. The earth also is defiled under the inhabitant thereof. Yaani dunia imetiwa unajisi kwa wale wanaoikaa. Therefore, because they have transgressed the law, kwa sababu wamevunja sheria, changed the ordinance, wameibadili amri. Kuna amri ambayo dunia imebadilisha. Broken the everlasting covenant. Watu wa dunia walipo ibadili hii amri, walivunja agano la milele. Tutarudi tujue hii amri ambayo iko na agano la milele ni amri gani. Verse 6. Therefore, hath the curse devoured the earth. Ndio maana dunia imetiwa laana. And they that dwell therein are desolate. Therefore the inhabitants of the earth are burned and few men left. Ukisoma ndani ya Biblia, Mungu alikuwa amepeana amri 10. Ni amri gani ambayo iko na agano la milele? Ni amri ya Sabato. Ukisoma Exodus chapter 31 verse 16 inasema, itunzeni Sabato na muwafunze watoto wenu, maana ni agano la milele. Watu walibadilisha Sabato ya Mungu kutoka Jumamosi kwenda Jumapili, kutoka Jumamosi Muhammad akachukua Ijumaa. Ndio maana dunia imekulwa na laana. Verse 20, nataka nisome hapa hapo verse 20. Inasema, nataka nianzie verse 19. The earth is utterly broken down. Dunia kufunjika imefunjika sana. The earth is clean dissolved. The earth is moved exceedingly. The earth shall reel to and fro like a drunkard. Yaani dunia inaenda kama mlevi, ina waya waya kama mlevi. And inaendelea, and shall be removed like a cottage, and the transgression therefore shall be heavy. Mzigo wa dhambi zake umeilemea, be upon it, and it shall fall and not to rise again. Dunia itaanguka na haitawahi inuka tena. So wafalme wa dunia wakijifanya wanasaidia dunia ni kwa sababu hawajatambua kwamba ilitabiriwa dunia itaanguka na haitawahi inuka nini? Haitawahi inuka tena. So kama watu wa Mungu hatufai kushangaa. Maana these are the preparations for the new world order. Kuna new world order, natumai wapenzi mmeisikia. Mnapoiona wapenzi, hamfai kuogopa. You have nothing to fear for the future, lest we shall forget the way the Lord has been leading us and our past experience. Kama watu wa Mungu tunafaa tuinue macho juu, maana wokovu wetu umekaribia nasi kuliko tulipoanza kufanya nini? Kuamini. Wapenzi, mtakapoona mambo ya climatic change agenda, the economic forums, the new world order, COP28, COP27, COP26, mustaajabu kama watu wasio na hekima. Maana hekima yote Mungu ameiweka kwa Biblia. Jua kwamba mwisho umefanya nini? Umekaribia. Jipange. Mimi na wewe tujipange, maana wokovu wetu umekaribia. Tusipojipanga, maana mnaona wafalme wa dunia wanajipanga. Tusipojipanga kwa sababu ya wokovu wetu tutaangamia. That's why Yesu aliwapea Wakristo ambao walikuwa kipindi hicho ishara, akawaambia mtakapoona ishara hizi, Yerusalemu umezungukwa na jeshi. Mwenye ako nje asiingie katika Yerusalemu, mwenye ako ndani na atoroke, mwenye ako Juda na atoroke milimani. So hata sisi tutakapoona ishara hizi tunafaa kujipanga, maana wokovu wetu umekaribia na Kristo haraka sana anarudi. Maana Biblia imesema wakati wa wafalme hawa Mungu wa mbinguni atasimamisha ufalme, ukisoma Danieli. Na tunaona hapo Danieli, hilo jiwe linatoka juu ya mlima bila kuchongwa na kazi ya mikono, ni Kristo atakuja kusimamisha ufalme wake. Tutaendelea kujifunza mengi, maana mnaona niko na chati kubwa hapa. Tutaendelea kujifunza kwa sasa. Wacha nikapata kuachia mahali hapo, na mwenye uko na swali uliza hapo kwa comment, ndio nitaweza kujibu swali lako. Tunaomba. Mungu wa mbinguni, tunakushukuru tena, asante kwa sababu umetujalia siku ya leo, tumesoma neno lako. Mfalme, tuomba uwepo wako uzidi kuwa nasi, ukatuongoze kwa kila njia, tusije kuangamia kama watu ambao hawana elimu ama hawajasoma Biblia, bali tukapata kuokolewa, kwa sababu tutakapoyaona mambo haya tajua kwamba wokovu wetu umekaribia. Bariki mtazamaji, tubariki sote kwa pamoja hadi wakati mwingine tutakapokutana. Katika Kristo nimeomba na hata kuamini. Amina. Barikiwa wapendwa,